Yenu ni mwalimu wa Dodoma Jiji, mwalimu Mohamed Mauya, mwalimu msaidizi Muya, kocha msaidizi wa Dodoma Jiji akiwa ameambatana na mchezaji wake Mbwana Kibacha,
Muya, Muya, Muya.
Kapteni wake sio.
Captain.
Kapteni wake katika mchezo. Karibu mwalimu uweze kuelezea mchezo, umejiandaaje na mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Karibu.
Habari za asubuhi. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, aliyetujalia kusafiri salama na kufika hapa salama. Tunawashukuru viongozi wetu wa Dodoma Jiji ambao wanatuwezesha. Tunashukuru wadau wetu wa Dodoma wote ambao wanatusapoti ili kuwezesha timu yetu kuwa katika timu ambazo zinashiriki bila kuwa na shaka lolote katika ligi hii hapa. Lakini pia namshukuru mwalimu wetu mkuu pamoja na wachezaji kwa wote, jinsi ambavyo kila mtu anajituma katika position yake. Sisi kama walimu tunawapatia wachezaji kile kinachotakiwa kama jinsi ambavyo mafunzo yetu ya ualimu yanavyoelekeza wachezaji wanahitaji kupata mahitaji gani, yale yote ya muhimu wanayotakiwa kupata tunayatimiza na wenyewe wanayapokea vizuri. Nilizungumza mechi iliyopita juzi tukiwa tunacheza na Geita pale, timu yetu tulianza vibaya msimu huu, tupoteza mechi mbili, lakini tukajipanga tuangalie tatizo liko wapi. Maybe ilikuwa ile combination wachezaji wa zamani na wapya, kwa muunganiko wa timu ulikuwa kidogo haujakaa vizuri, lakini tukaenda kulifanyia kazi na wachezaji wakalipokea vizuri, tukaanza kubadilika kwenye matokeo, pata sare na wenyeji wetu pale tukiwa ugenini, lakini sisi wenyeji ugenini na Singida tukatoka sare, tukacheza Mwanza na Kagera tukapata sare. Kwa hiyo kuna improvement taratibu inaendelea mpaka mchezo wa juzi Mwenyezi Mungu akatujalia, alhamdulillah, kwa mara ya kwanza tukawashinda Geita pale Singida, na baada ya kusafiri tumekuja hapa Dar es Salaam. Tunakuja kucheza na Simba, tunawaheshimu Simba, tunafahamu uwezo wao, uwekezaji wao, lakini na sisi pia kwa jinsi tulivyojaliwa kusajili, tulisajili timu ambayo tunajua inaweza ikafiti katika ligi hii kama tunavyojua zile levels, yale madaraja ya ushindani. Hii ni daraja kubwa kabisa ambalo linasema play to win. Tuna wachezaji wa type hiyo ambao wapo kwenye ligi kwa ajili ya play to win. Shukrani kwa wadhamini walioleta changamoto kubwa katika ligi hii hapa, kwa uwezeshaji wao umetupa hamasa. Wenzetu wanachezaji wa kigeni na sisi pia vile vile tunaweza. Sasa hivi timu zinasafiri, zina uhakika wa kula na kulala na kila kitu. Kwa kama tuna uhakika wa vitu hivyo vyote, tayari tuna timu ambayo inaweza kushindana katika ligi na timu yoyote. Tunaheshimu Simba, lakini tunakwenda kuwapa ushindani. Matokeo yetu yanajieleza mpaka tumepata ushindi jana. Tunakwenda kuendelea kutafuta ushindi kesho. Hilo ndo naweza kusema kubwa. Sana sana naomba tu mashabiki wetu kule Dodoma waje na wengine wote waliopo hapa Dodoma, washabiki wa Dodoma watupe support. Sisi tutakwenda kupambana kesho kuhakikisha tunapata tena point tatu ili tuendeleze hamasa kwa wachezaji wetu kwa mechi zinazofuata nyingine.